Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim maliki yaumiddin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu subhanahu wa ta'ala min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu al-mab'uthu rahmatan lil anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-bararati al-kiram. Amma ba'd, ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma na mwingi wa maghfira, ambaye kwa matakwa yake na uwezo wake na nguvu zake ameweza kutuamsha salama leo Ramadhani 13, tukiwa na siha na afya kuendelea na darasa yetu hii katika darasa za mwezi mtukufu Ramadhani. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah atupe nguvu na afya ili tuweze kutimiza ibada katika mwezi huu mtukufu Ramadhani. Tuendelee kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake, masahaba zake na matabi'i wake na matabi'i tabi'in wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Tusisahau kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Inshallah Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, awaondoshee adhabu ya kaburi, na sisi Mungu atupe nguvu ili tupate husnul khatima inshallah. Katika maendeleo ya tafsiri ya sura yetu hii, Suratul Anfal, sura inazungumzia juu ya mali inayopatikana vitani, sura ya ghanima. Leo inshallah tunaanza kwa kurejea miongoni mwa aya za jana. Aya inasema ya ayuha nabiyyu harrizil mu'minina ala alqital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200 wa in yakun minkum 100 yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun. Hii aya kama ambavyo tulisema jana, wacha turudie haraka haraka, inatoa picha juu ya mabadiliko yaliyokuja katika jihadu fi sabilillah. Mwanzoni mwa Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndiyo anawajua masahaba zake, basi kwanza anamuhimiza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba vita vitaendelea, sivyo hivi tu vya Badri na sivyo tu vya Uhud, lakini vitakuja vita vingine. Kwa hivyo amri ya ayuha nabiyu harrizil mu'minina ala alqital, ewe mtume we wahimize waumini juu ya kupambana vita kwa ajili ya Uislamu. Wahimize waumini Waislamu wawe tayari kwa kupigania Uislamu. Sasa katika zama za mwanzo zile, vita vya mwanzo vya jihadi, Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu sana Waislamu. Kwa hivyo kipimo chake anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi kwa nguvu mlizonazo kwa kupambana na hawa watu ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, basi in yakun minkum 20 sabiruna, Iwapo watakuwepo miongoni mwenu 20 wenye kusubiri, yani masahaba 20 ambao wana subra, kuelewa kwamba hivi ni vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa kwamba hii jihadi kwa ajili ya Uislamu, basi Mwenyezi Mungu anasema hao watu 20 wenye kusubiri, yaghlibu 200, wanaweza kuwashinda watu 200. 20 wanaweza kuwashinda watu 200. Hiyo ni resho ya mtu mmoja kupigana na watu 10. Na akazidi Mwenyezi Mungu kuithibitisha hiyo hiyo, akasema wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru biannahum qaumun la yafqahun, na iwapo watakuwepo miongoni mwenu 100, basi hao yaghlibu alfan, watawashinda 1000 wepi? Min alladhina kafaru, miongoni mwa wale waliokufuru, biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hao ni katika kaumu ya watu ambao hawaelewi kitu. Antum muslimun taarifuna ahwalakum, nyinyi Waislamu mnatambua hali zenu. Wataarifuna anna hadha jihadun fi sabilillah, mnajua kwamba hii ni jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini wale ni qaumun la yafqahun, hawaelewi kitu, hawajui. Kwa hivyo watakuwa wanapigana kimkanda mkanda tu, kimpango mpango tu, hawana formula. Kwa hivyo ndio maana watashindwa, kwa sababu hawapigani kwa malengo. Lakini nyinyi Waislamu mnapigana kwa malengo. Na kuna sahaba ambaye sikii ndio alikuwa kipofu yule, aliomba miongoni mwa sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine tamkumbuka jina lake. Hali yake haikuwa nzuri kiasi cha kwamba akapata dharura kwamba si lazima aende vitani, lakini akasema na mimi natamani kwenda vitani. Basi akaruhusiwa kwenda. Vilikuwa vita vikali sana. Basi vita vilipomalizika, Waislamu wanatafutana maiti pamoja na majeruhi wa Waislamu waweke pamoja, wakamkuta huyu ambaye hakuwa na hali ya ukamilifu, amelala kwenye dimbwi la damu, lakini pembezoni mwake kuna watu saba kawamaliza yeye. Saba hao amewaua yeye, wako pale wamemzunguka, na yeye kalalia dimbwi la damu, kuonesha jinsi ambavyo masahaba hao walikuwa na ari kubwa ya kuitetea dini ya Kiislamu, watu walikuwa hawana woga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wakiwepo miongoni mwenu 20 sabirun, basi 20 tu wanaweza kuwashinda watu 200, na wakiwepo watu 100 basi wanaweza kuwashinda watu 1000. Na masahaba kwa kuelewa hii heshima kubwa aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ndiyo maana wengi walikuwa wanatamani kwenda vitani, wengi walikuwa wanatamani shahada, wafe hadi ya kuwa wao ni katika shuhada. Tumeona yule sahaba wetu Amr bin al-Jamuh, huyu alikuwa ni kiwete kabisa, sijui kama tumewahi kumzungumza. Huyu alikuwa ni kiwete, mlemavu wa miguu, huyu ambaye alikuwa anaabudu sanamu, sanamu lake ile la Manata. Wanawe watatu Muadh na Muawidh na Qalad pamoja na mama yao wamesilimu kutokana na dawa ya Mus'ab bin Umair na Abdullah bin Umm Maktum katika Madina.
Huyu mzee bado akawa analiabudu lile sanamu lake. Wale watoto akalichukua sanamu akalitia kwenye shimo, yule mzee akalitoa akalisafisha. Mara ya pili, mara ya tatu, watoto akalifunga lile sanamu na mzoga wa mbwa. Siku iliyofuata yule mzee akasema, wewe Manata sasa kama ni Mungu na kuwekea upanga huu jilinde mwenyewe. Basi siku iliyofuata akakuta lile sanamu na upanga wake limetupwa katika shimo vile vile, akaambia wewe huwezi kujitetea, kwa hivyo huwezi kunitetea na mimi. Akasilimu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatoa mnada wa Waislamu kwenda vitani, huyu mzee kasema na mimi nataka kwenda vitani. Wanawe mwanaambia umepata udhuru wewe si lazima kwenda vitani kutokana na hali yako. Akasema la, nitakwenda. Wanawe wakaenda kumshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia da'uhu, da'uhu, muachieni, la'alla Allahu yarzuquhu shahada, pengine Mwenyezi Mungu atamruzuku huyu mtu afe shahidi. Na naam, huyu mzee katoka akaaga wanawe na familia yake, akaaga wale wapenzi wake na watu wa kabila lake. Dua aliomba ni ajabu sana. Dua aliomba ni dua ya ajabu, na ndio dua hizi utazikuta nyingi walikuwa wanaziomba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema, Allahumma arzuqni shahada walan turajji'ni ila ahli abada, Mwenyezi Mungu niruzuku mimi shahada na usinirudishe abadan kwa watu wangu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Yule mtu baada ya kwenda kule, sahaba wetu yule, baada ya vita akakutwa anagaragara kwenye dimbwi la damu, amekufa shahid kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa anajua nguvu zao, lakini kadri siku zilipokwenda na imani zimeanza kupungua, sasa Mwenyezi Mungu akawaongezea resho, akawaambia alana khaffafa Allahu ankum, hivi sasa Mwenyezi Mungu amekukhafifishieni. Kwa nini? Wa alima anna fikum dhafa, Mwenyezi Mungu amejua sasa kwamba mna udhaifu. Hali za sasa hivi sio hali za mwanzo. Kwa hivyo kiwango kikoje sasa? Anasema fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain, iwapo watakuwepo miongoni mwenu wapiganaji wenye subra 100, basi hao watawaweza kuwapiga 200. Mi'atun bi mi'atain, kwa maana mtu mmoja sasa apigane na watu wawili. Mwanzo ilikuwa mmoja kwa 10, lakini sasa Mwenyezi Mungu anasema mtu mmoja anaweza kupigana na watu wawili. Lakini kwa ratio hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfaini biiznillah, iwapo watakuwa 1000 wataweza kuwashinda 2000 biiznillah, wallahu ma'a sabirin, na siku zote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hivyo tunaona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu hawakalifishi waja wake, lakini ukiangalia karibu vita vyote tulivyovikuta nyuma, Waislamu walikuwa ni thuluthi ya majeshi ya makafiri. Vita wa Badri Waislamu 300, makafiri 1000. Vita vya Uhud Waislamu 1000, makafiri 3000. Vita vya Khandak Waislamu 3000, wale 10,000. Lakini wote walikuwa wanashinda biiznillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu ma'a sabirin, na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Na aya hii tunaitumia sana kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, sio pale vitani tu, kwa sababu vitani palikuwa panataka subra kweli. Kuna baadhi ya vita Waislamu wanakwenda kwenye ngome za makafiri, makafiri wamejenga ukuta mkubwa, wameweka geti kubwa, Waislamu hawawezi kuparamia zile kuta, wala hawawezi kuingia kwenye geti. Inabidi wawe na subra kubwa ili watafute namna gani wataingia. Vita namna hii vimetokea vingi maeneo ya Shamu huko, kupambana na Warumi, kupambana na Warusi. Hapo ndio inatakiwa subra, manake mnaweza mkavunjika moyo mkaona bwana hatuwezi bwana turudini, lakini inatakiwa subra, inatakiwa hila. Kwa mfano, kulikuwa na vita moja aliongoza yule ndugu yake Anas al-Barra bin Malik. Katika vita vilikuwa pa hatari sana. Waislamu walipofika katika eneo hilo wakakuta hiyo hali kwamba wale makafiri wamejenga ngome kubwa sana, hawawezi kuingia ndani. Basi Waislamu wakapata tabu sana kuingia. Walichokifanya sasa tena, na wale makafiri walikuwa na silaha ambazo ni za kisasa kabisa kuliko walizokuwa nazo Waislamu, kwa sababu walikuwa na kama manati, minyororo. Minyororo ile ina hook, nduano. Vita vilipiganwa katika Hadiqatul Maut, bustani imeitwa Hadiqatul Maut kutokana na damu iliyomwagika katika vita vile. Basi wale makafiri wanarusha ile minyororo, ina kama ngowe, inamkamata Muislamu, inamnyanyua juu, inamtia ndani kule kwenye ngome ya makafiri. Sasa hapo baada ya kutafakari kwa nguvu, kwa siku nyingi, kwa muda, huyu Al-Barra bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu akawaambia Waislamu, hapa ndani huku hakuingiliki, kuta refu, geti hili halifunguki, wekeni mikuki pamoja. Watu wakaweka mikuki yao pamoja, akapanda pale akaikalia ile, akamwambia nirusheni. Basi wakamrusha juu kule kwenye lile kuta lile, akaanguka upande wa pili kwenye geti lile, kuanguka tu kawapunguza wale haraka haraka walikuwepo kwenye geti, akawaua. Akafungua geti kwa ndani, watu wakamiminika ndani. Huu tumeelewana eh? Kwa hivyo hizo ni tekniki za kivita, lakini imechukua subra kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza kwamba hakika Mwenyezi Mungu yuko na wenye kusubiri. Na subra hapa sio vitani tu, asabru fi kulli makan wa fi kulli shay'in. Leo tulikuwa mazikoni shamba. Kwa hivyo nilipopata nasaha, nimeambiwa nitoe nasaha kidogo wazi, tukaja pale pale kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wabashiri sabirin inna Allaha ma'a sabirin. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu kwenye aya anasema nitakupeni mitihani, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, kwa kitu kidogo kutokana na hofu. Mungu anatoa challenge kwamba wanadamu watatutia hofu, na tushapata hofu mara nyingi tu. Ilipokuja corona tumepata hofu, si mchezo. Kabla ya corona kulikuwa na AIDS, tumepata adabu. Huko nyuma kulikuwa na syphilis, kulikuwa na gonoria. Mungu anatutia hofu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema nitakutieni mitihani japo kidogo kutokana na hofu, minal khawf wal ju'i, nitakupeni njaa. Na tushawahi kupata misukosuko ya njaa sana. Lakini vile vile wa naqsin minal anfusi wasamarat, hapa na mapungufu ya nafsi, hapa ndiyo nitakutieni mitihani ya vifo. Lakini mara nyingine nitakutieni mitihani gani? Wasamarati, nitakupeni upungufu wa matunda, matunda kutakuwa hakuna, vyakula hamna vile vile. Basi Mungu anasema itakapofika hali hizo, wabashiri sabirin, wape matumaini mema, wape bishara njema wale wenye kusubiri, wabashiri sabirin. Hata kule kwenye aya anasema in yakun minkum 20 sabiruna, lazima iwepo subra. Kwa hivyo aya yetu Mwenyezi Mungu anasema alladhina hum idha asabatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kimetupeleka kwenye aya hii kuonyesha kwamba subra ni kitu kikubwa sana kwa Waislamu. Umefiwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mzigo wako umepotea, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyumba imeungua au chochote kile chingine, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imethibiti kwamba kuna siku ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akiwa na mkewe Mama Aisha binti Abi Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, wako pamoja, wamewasha kibatari chao wakati huo, basi kibatari kikazimika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Aisha anashangaa, anamuuliza, je, umepewa wahi kwamba kuna mtu amekufa? Mtume akasema la, lakini na hili nalo vile vile ni katika misiba. Kwa hivyo wallahu ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Inshallah tujalie miongoni mwa wao, tuwe na subra katika mambo yote yanayotukuta. Aya inayofuata, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna ardha ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Aya hii inaturudisha tena nyuma kwenye vita vyetu vile vya Badri. Tunakumbushana, lakini kwa kuwa leo ndio siku yake, aya tumeikuta, lazima tuichambue kwamba siku ile baada ya vita kumalizika kutokana na nusura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nusura imetokana na msaada mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake wa Kiislamu. Mungu amewapelekea malaika, istastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, nitakuleteni malaika 1000 kama ni supporting army, jeshi la ziada la kuongezeni nguvu. Lakini vile vile idh yukhashikumun nuasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi. Kumbukeni Mwenyezi Mungu alipokuleteni usingizi, usingizi ule ukakupeni burudani mkapata kupumzika. Lakini mvua ile ilipokuwa, wa yunazzilu alaykum minas samai maa, na akakuleteni Mwenyezi Mungu maji minas samai, kutoka mbinguni, liyutahhirakum bihi, ili kukutieni nyinyi tohara. Haya tumezisoma sana hizi. Tunachotaka kwenda kwamba Waislamu walipata msaada mkubwa kutoka kwa malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vita vilipomalizika, Waislamu wamefariki 14, 6 Muhajirin, 8 Ansar. Na katika kusoma soma kwetu tulisema vile vile kwamba makafir waliuawa 70 na wakatekwa 70. Tukiulizana, je, kuna mtu anakumbuka katika hao makafiri 70 japo wawili watatu tu wanajulikana au wanne? Ni rahisi. Kwanza Abu Jahal mwenyewe alikuwepo, Walid bin Mughira babake Khalid bin Walid, Utba bin Rabia, Shaiba bin Rabia na Walid bin Utba na wengineo. Kwa hivyo 70 wameuawa, 70 mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuwazika wale katika shimo moja, na akawahutubia, anawaita kwa majina, fulani bini fulani, nadhani leo nakubali kwamba miungu yenu haikukusaidieni kitu, bali Mwenyezi Mungu wetu sisi ndio Mungu mwenye nguvu, mwenye hikma. Sayyidina Umar bin Khattab fasaala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar akamuuliza Mtume, ya Nabii Allah, tukallim al-maut, unawasemesha wewe hawa maiti? Tukallimu al-mayit, unawasemesha maiti hawa?
Hal hum yasmaunaka, je, wanakusikia hawa? Faajaba nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu kwamba bal hum yasmaunani akthar mimma tasmaunani, hakika hawa wananisikia mimi zaidi kuliko nyinyi mnavyonisikia. Tunapokwenda wapi? Muda ukafika sasa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutafuta ushauri, shura juu ya hawa mateka tuwafanze nini? Basi masahaba wakatoa fikra mbalimbali, wengine wakiongozwa na Abubakar Siddiq wakasema, ya Rasulullah, haulai ikhwanuna, hawa ni ndugu zetu, fa in qatalnahum qatalna ikhwanana, iwapo tutawaua basi tutakuta tumeua ndugu zetu, kwa sababu hawa wote karibu walikuwa ni watu wa Maka, na hawa wanazungumza hivi sasa hivi ni Muhajirini, lakini Abubakar wanaona tukiwaua hawa tutawaua ndugu zetu. Kwa hivyo ushauri wako nini? Ushauri wangu ya Rasulullah, hawa tuwatoze kikomboleo, compensation, watulipe pesa. Na aliyekuwa hana kikomboleo, hana pesa za kujikomboa, nutihi ashara min ashabina, tumpe 10 miongoni mwa masahaba zetu, miongoni mwa watu wetu, liyuallimahum alkitaba walqiraa, ili wafundishe kuandika na kusoma. Wale wenye kujua kusoma na hawana kikomboleo, kila mmoja tumpe watu 10 katika watu wetu awafundishe kusoma na kuandika. Na alokuwa hana kitu na hajui kusoma na kuandika, basi tumruhusu aende zake. Lakini rai ya Saidina Umar bin Khattab ikakhitilafiana kabisa, akamwambia, ya Rasulullah, hawa ni makafiri, ndio ngome za makafiri, hakuna cha kufanya, hawa ni kuwakata vichwa tu, tuwaue moja kwa moja. Kwa hivyo tunaanza Mtume, ya Rasulullah, katika mateka kuna Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume huyo Abbas bin Abdul Muttalib. Kwa hivyo anamwambia, mwambie Hamza bin Abdul Muttalib, kwa sababu alikuwa hajafa katika vita vya Badri, Hamza alikufa kwenye vita vya Uhud. Anamwambia faamur ammaka Hamza, mpe amri ami yako Hamza, yaktulu akhahu Abdullah, amuue huyo kakake Abdullah bin Abdullah, amuue kakake Abbas bin Abdul Muttalib. Na mwambie Sayyidina Ali bin Abi Talib amuue ndugu yake Aqil. Aqil naye alikuwa katika hao mateka, Aqil bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua rai ya Sayyidina Umar bin Khattab, badala yake akamwambia, ya Aba Bakar, wewe Sayyidina Abu Bakar, wewe ni mpole kama alivyo Nabii Isa alayhi salam na Nabii Ibrahimu alayhi salam, na wewe Umar, wewe ni mkali kama Nabii Musa na Nabii Nuhu alayhi salam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua rai ya Sayyidina Abu Bakar, watu wakaanzwa kuachiwa huru watu hali mradi lile likachukuliwa. Lakini baadaye ndiyo zikateremka aya, wakati zoezi lishafanyika. Aya ndo hii hapa, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard. Ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haikuwa sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam eti awe na mateka, an yakuna lahu asra, haikuwa sahihi kwa Mtume kuwe na mateka hatta yuthkhina fil ardi, mpaka apigane kikweli kweli katika nchi. Kuna tafsiri moja wanasema haikuwa sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na mateka hatta yuthkhina fil ardi, mpaka akapata utajiri katika hii ardhi. Lakini tafsiri ya Sheikh Abdullah Salih Al-Farisi nimeangalia, anasema mpaka apigane kikweli kweli, sio vita ndogo kama hii ndio ikampa mateka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo hiyo, turiduna aradha dunia, nyie Waislamu nyie mnataka aradha dunia, mali hizo za kidunia, kuweka mateka ili mpate pesa, mpate vikomboleo, mpate kuongeza akaunti zenu. Turiduna aradha dunia, lakini Mwenyezi Mungu anasema wallahu yuridu al-akhirah, yeye Mwenyezi Mungu anakutakieni nyinyi akhira. Kwa hivyo moja kwa moja unaona kwamba, na ndiyo maana zilipoonekana dalili za kuteremka wahai, Mtume akatulia, aya hii ikateremka na za mbele yake, kabla hajawasomea masahaba zake akasema, wallahi lau anzala Allahu al'adhaba huna, lau anzala Allahu al'adhaba huna, Mwenyezi Mungu laiti angeteremsha adhabu hapa tulipo, lan yanja ahadun, asingenusurika yoyote yule, illa Umar, isipokuwa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Nimeona Umar huyo eh? Na ndio maana katika kumsifu Sayyidina Umar bin Khattab kwamba yuwafiqu qawluhu qawlu alquran, Sayyidina Umar kauli zake zinawafikiana na mtazamo wa Qur'an. Kuna maeneo ambapo Mtume akitafuta ushauri, basi ushauri wa Umar unakuja unafikiana na Qur'an takatifu. Wakati wakifanya tawafu, Sayyidina Umar akapendekeza, mnaonaje laiti hapa kwenye makamu Ibrahim tukafanya pana mswala watu wapate kuswali? Ikateremka aya kukubali fikra ya Umar, watakhadhna min maqami Ibrahim musalla. Hili ni rai ya Umar. Lakini vile vile kulikuwa na siku hizo watu walikuwa wanaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya stara, wanaingia, kuna wake za Mtume, hakuna kizuizi. Omar akakasirika akasema, haiwezekani, haiwezekani wake zako wanasemeshwa bila ya pazia, bila kizuizi. Zikateremka aya kuunga mkono fikra za Sayyidina Umar bin Khattab, na sasa pakawa hawaonekani wake za Mtume, wakenda watu wanazungumza nao nyuma ya pazia. Tumeelewana? Kwa hivyo huyo ndio Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ni yeye pia ambaye inasemekana hii swala ya tarawih tunavyoiswali sisi, hii ni sampuli yake yeye, kwa sababu tarawehe huko mwanzo ilikuwa inasaliwa, Mtume alikuwa anaswali peke yake. Baada ya sala Aisha, Mtume alikuwa anakaa pembeni anaiswali salatu tarawih. Watu walipomuona Mtume anaswali tarawih namna ile, wakamfuata, ikawa anaswali nyuma yake. Mtume akaona isiwe tabu, akawa haswali pale, anaswali tarawehe nyumbani kwake. Ikawa masahaba kila mmoja anaswali nyumbani kwake. Tunaelewana jamani? Mtume akarejea kwa Mola wake, ukaja wakati Abubakar Siddiq, staili ndio ile ile ya tarawehe. Walamma jaa Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Umar bin Khattab ulipokuja wakati wake akabadilisha staili, akasema hii swala kutokana na raha zake na utulivu wake tutaiswali jamaa. Tumeelewana jamani? Masahaba wakahoji, ya Amira almuminin, tutafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala Abu Bakari Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, hii itakuwa ni bid'a. Allahu a'lam. Inasemekana Sayyidina Umar bin Khattab akajibu, khairal bid'a hadhihi, hii ni bid'a iliyokuwa bora. Khairal bid'a hadhihi, hii ni bid'a ambayo ni bora kabisa. Kwa hivyo Umar kakiri kwamba itakuwa ni bid'a, lakini ni bid'a iliyokuwa bora. Kwa hapo tunajifunza kwamba kumbe sio kullu bid'atin dalala, sababu huyu ni Umar.
Tumekwenda huko maksud Umar ambaye Qur'ani imemuwafiki kauli zake. Hapa anasema kama hii ni bid'a, basi hii ni bid'a iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo watu wakawa wanaswali tarawehi kwa jamaa, ambapo sivyo alivyoswali Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo turiduna aradha dunya wallahu yuridu al-akhirah, nyinyi mnataka mambo hayo mamali ya kidunia, mnataka mwe na mapesa na kadhalika. Mwenyezi Mungu anakutakieni nyinyi maisha bora ya akhira. Wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu tena ni mwenye hekima kubwa sana. Aya mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, laula kitabun min Allahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Aya hii ikazidi kumliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula kitabun sabaqa, yani laiti ingelikuwa haikutangulia hukumu ya Mwenyezi Mungu, ingelikuwa hukumu ya Mwenyezi Mungu haikutangulia tangu mapema, tutakuja kujua ni hukumu gani hiyo. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume na Waislamu wote kwamba lamassakum fima akhadhtum, ingekupateni nyinyi kwa hiyo ngawira au mateka mliochukua, lamassakum, mngeonja nyinyi, mngepatwa nyinyi, mngepatikana ninyi kwa kile mlichokichukua, mngepata adhabun adhim. Tumeelewana eh? Kwa hiki mlichokichukua, ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakupitisha hukumu yake tangu mapema, basi kwa kuchukua kwenu hawa mateka, basi ingekupateni adhabu kali sana. Je, Mungu alitoa agizo gani huko kabla, au alitoa hukumu gani kabla? Kwa sababu masahaba walipokuwa wanajadiliana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatoa jitihada zao, wanatoa fikra zao. Tumeelewana eh? Sayyid Abubakar fikra yake akaona aseme hivi, na Umar bin Khattab na yeye akaona aseme hivi, na masahaba wengine wakaona tufuate rai hii ya Abubakar, na wengine wakaona tufuate rai hii ya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sasa kitabu ambacho kishatangulia, laula kitabun min Allah sabaka, alisema yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume aliwaambia maswahaba zake, faman ijtahada fa asaba falahu. Naam, sisikii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake kwamba faman ijtahada, yoyote miongoni mwenu atakayetumia jitihada zake, fa asaba, na akapatia katika ile jitihada aliyotumia katika kutoa fatwa, katika kujibu swala, lakini awe mtu wenyewe anayo mamlaka ya kujibu. Kwa hivyo kama ni alim ambayo anayo level ya kujibu swala, ya kutoa fatwa, basi yule mwenye kujitahidi, faman ijtahada fa asaba, na akapatia kwamba lile jawabu ni sahihi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema falahu ajrani, huyu mtu atapata malipo mawili. Lipo la kwanza kwa ajili ya ile jitihada yake kama alivyofanya Abu Bakari Siddiq na Umar bin Khattab, kule kutumia jitihada zao. Lakini jitihada ya pili kwa kule kupatia kwake kama alivyopatia Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hii ndiyo kitabu sabaqa, andiko lilikushapitishwa tangu mapema. Mungu aliwapa uhuru kwamba watu wake, lakini wale ambao wana uwezo wa kujibu, kwamba atakayejitahidi, hasa makadhi kwa mfano wanapata kesi mbalimbali, basi anayetumia jitihada zake, basi mtu huyo akipatia, falahu ajrani, anapata malipo mawili, moja la kutumia jitihada zake na moja kwa kule kupatia kwake. Lakini waman ijtahada fa akhta, yule na yeye ambaye atapitisha juhudi zake katika kutoa fatwa, lakini akakosea, basi Mungu na huyu hakumwacha hivi hivi, falahu ajrun, huyu anamlipa lipo moja au malipo moja. Lipi? Lile la kutumia jitihada zake. Sasa kwa kuwa hii ni sheria ya Kiislamu, ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, laiti amri hii, laiti ofa hii isingekuwepo, basi la masakum fima akhastum adhabun adhim, kwa kule kuchukua kwenu wale mateka mkawaweka msiwaue, basi ingekufikeni adhabu kali nyewe Waislamu. Nadhani tumeelewana jamani. Kwa hivyo aya hii ndiyo maana Mtume akasema laiti Mwenyezi Mungu angeteremsha adhabu hapa, basi asingenusurika yoyote yule isipokuwa Umar bin Khattab, ambaye yeye alikuwa na mawqif samim katika swala hili. Kwa hivyo laula kitabun min Allahi sabaqa, laiti ingelikuwa hakikutangulia kitabu cha Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu, kwamba mtu anaweza kujitahidi, lakini nasema si kila mtu, wale wenye uwezo, wenye quality ya kuweza kutoa jitihada zao, kutafuta jitihada katika kufutu na katika kufanya qadha na kadhalika. Basi laiti ingelikuwa si maandiko hayo, lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, ingekukuteni nyinyi kwa hicho mlichokichukua adhabu kali. Wallahu azizun hakim. Naam, Mwenyezi Mungu sasa anazidi kutoa wepesi kwamba kawasamehe. Mwenyezi Mungu ni azizun hakimun ghafurun rahim, si ndio? Sasa bila shaka Waislamu wakapata hofu. Je, sasa hiki tulichokichukua tulichokiteka sasa kutokana na aya hizi tutumie? Tumeelewana eh? Kama kuna cha kukila tukile. Mwenyezi Mungu anasema fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurun rahim. Fakulu mimma ghanimtum, sasa kuleni miongoni mwa hivyo mlivyoviteka. Kama kulikuwa na dengu walikuja nazo wale, kama kulikuja pengine na mbuzi, kulikuwa na kondoo, mnapoviteka hivi, fakulu mimma ghanimtum, kuleni hivyo mlivyoviteka, tena halalan, ikiwa ni halali kwenu, tena tayyiban, ikiwa ni vizuri sana, kuleni wala msio na wasiwasi wote. Wattaqullah, lakini mcheni Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuleni, kunyweni, hivyo vyote ni halalan tayyiba, lakini wattaqullaha inna Allaha ghafurun rahim. Angalia kibwagizo hicho, wameruhusiwa kula, lakini kutokana na msamaha wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikosea, Mwenyezi Mungu amewasamehe, na sasa wanaruhusiwa wakile kile ambacho wamekiteka. Wakulu mimma ghanimtum, kile ambacho mmekiteka. Nakumbuka kule wa'lamu annama ghanimtum, maana ghanimtum ndio hii hapa, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakini wabni sabil in kuntum amantum billahi wal yawmil akhir in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'ani wallahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo ghanima ile iliyozungumzwa kule ikazungumzwa ugao wake, ndio hii sasa ambao wanaruhusiwa Waislamu wale wasio na wasiwasi, na sio hapa tu, na walizoteka katika vita vingine mbalimbali, katika vita vya Hunain, katika vita vya Tabuk, katika vita vya Yarmouk, humo mote Waislamu wameteka ngawira nyingi ambazo wanapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, Na kuleni miongoni mwa hivyo mlivyoviteka, kuleni hadi ya kuwa ni halali kwenu, tena ni vizuri kwenu. Wallahu wattaqullah, na mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu katika kukula kwenu, mjue kwamba hii ni katika neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kumfariji mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya ayuha nabiyu qul liman fi aydikum min al-asra in ya'lamillahu fi qulubikum khairan basi yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahim. Hapa panatakiwa tusikilize vizuri, pana maneno ambayo yanataka usikivu mzuri zaidi. Anaambiwa, ewe nabii, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, ya ayuha nabii qul liman fi aidikum min al-asra, sema kuwaambia hao walio mikononi mwenu miongoni mwa mateka. Sema kwa hao mateka walio mikononi mwenu, qul liman fi aidikum min al-asra, nyinyi in ya'lami lahu fi qulubikum khaira, laiti Mwenyezi Mungu angejua kwamba katika nyoyo zenu kuna kheri, basi yutikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, basi Mwenyezi Mungu angejua kwamba laiti katika nyoyo zenu kuna kheri baada ya kusilimu kwenu, baada ya kutekwa kwenu, basi yutikum khairan mimma ukhidha, Mungu angekupeni kilichokuwa bora zaidi kuliko kilichochukuliwa. Tena basi wayaghfir lakum, na angekusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurun rahim. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hawa mateka waambiwe, Mungu angejua kwamba katika nyoyo zenu mna kheri, basi mngepewa kizuri zaidi kuliko kilichochukuliwa. Lakini bila shaka Mwenyezi Mungu, hasa nyie baadhi yenu, anajua kwamba hakuna kheri katika nyoyo zenu, kwa hivyo hamtopata kile ambacho ni kizuri zaidi kuliko hicho kilichochukuliwa. Lakini bahati nzuri, miongoni mwa mateka hawa wapo ambao walipoona muamala mzuri wa Waislamu, basi katika kile kipindi cha kuwasomesha wale Waislamu kumi kumi, wengi walikuja wakasilimu, wengi walikuja wakasilimu, na hao sasa aya ikathibiti, wakapata bora kilichochukuliwa waliposhiriki katika vita mbalimbali, wakapata ngawira iliyokuwa kubwa zaidi pengine kuliko vilipochukuliwa hapa. Nadhani tumeelewana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu angejua kwamba katika nyoyo zenu, walau alima Allahu fi qulubikum khaira, Mwenyezi Mungu in ya'lam Allahu fi qulubikum khairan, basi yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum, na Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurun rahim. Sasa hapa baadhi ya hawa Makureshi, baadhi ya hawa maadui walipoona wenzao wanasilimu, wengine wakasema sisi hapana bwana, tutamaliza hii kazi mliotupa, tunarudi zetu Maka tulipotoka, bado kuingia kwenye Uislamu hatutaki. Sasa kukawa na wengine wakawa wanataka kumhadaa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya inasema wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allaha min qablu faamkana minhum wallahu alimun hakim. Hao miongoni mwao wakitaka kukufanyia we khiana, wajidai eti wamesilimu, kumbe bado katika nyoyo zao hakujatulia. Kwa Mwenyezi Mungu anasema wa in yuridu khiyanataka, iwapo watataka kukufanyia we khiana, kukufanyia hadaa, basi faqad khanu Allaha min qablu, tayari walikwisha mfanyia khiana Mwenyezi Mungu tangu mwanzo. Kuna maeneo mbalimbali watu hawa walikwisha mfanyia khiana Mwenyezi Mungu, seuze wewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Badri palikuwa na khiana pale. Abdullah bin Ubay bin Salul alitoka yeye na watu wake wale katika wale wanafiki, na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hivyo Mungu anamkumbusha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba iwapo atakufanyia khiana wewe wala usituke, kwa sababu faqad khanu Allaha min qablu, tayari walikwishamfanyia khiana Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, lakini faamkana minhum, Mwenyezi Mungu akakuwezesha wewe kuwadhibiti. Faamkana, Mwenyezi Mungu akawashinda, Mwenyezi Mungu akakuwezesha kuwashinda. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu na mwenye hekima kubwa sana. Innal ladhina amanu wa hajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, moja. Walladhina awau wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd. Walladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Wa in istansarukum fi ddini fa alaykum, wala sio jamani, fa alaykum an-nasru illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun wallahu bima ta'maluna basir. Sisangai jamani, miwani hii imekufa nguvu, kwa hivyo inanipa tabu kweli kweli. Aya hii maelezo yake ni marefu kweli kweli. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wanateswa katika ardhi ya Maka, wakati wanateswa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha baadhi ya masahaba zake wahame. Hijra ya kwanza ilikuwa kuelekea Uhabeshi, lakini hijra ya pili Waislamu wakaelekea Madina, wakatangulia waliotangulia, na baadaye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yeye akawafuata. Kwa hivyo Waislamu wakagawanyika. Wapo wale ambao walihama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna wengine wakabakia Maka, wakaona tutakula mtukutu hivi hivi, tutateswa, lakini hatuwezi tukacha ardhi yetu, hatuwezi tukacha mali zetu. Na tumeona huko kwamba wale waliohama basi wengi mali zao zikatekwa. Kwa mfano mmoja ni Abdullah bin Jahsh, falamma hajara ila almadina, Abdullah bin Jahsh alipohama Madina, nyumba yake aliyoiacha ile, wakaingia watukutu akina Utba bin Rabia na akina Abu Jahal, basi wakatasarrafu kwenye nyumba ile haithu shau, kama alivyotaka.
Na hili limuumiza sana Abdullah bin Jahsh, ambaye akalazimika kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa hiyo habari kwamba nimesikia huko Madina kwamba nyumba yangu wameingia wale, wameharibu kila kitu. Mtume akamwambia Abdullah bin Jahsh, ala tardha an yu'tika Allahu baitan fil janna, je, bin Jahsh, huridhiki wewe Mwenyezi Mungu akakupa nyumba iliyo bora zaidi huko peponi? Faqala bala ya Rasulullah, akasema bila shaka ya Rasulullah, nataka kupata nyumba hiyo. Mtume akamwambia basi tayari una nyumba peponi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anawasifu baadhi ya maswahaba zake kwamba wallazina amanu, innal ladhina amanu wahajaru, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli, wa amanu wahajaru, na wakahama. Sifa mbili hizo. Lakini ya tatu, wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, hakika ya wale walioamini wahajaru na wakahama, wajahadu biamwalihim wa anfusihim, na wakapigana kwa mali zao na nafsi zao, fi sabilillahi, kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Hapo unawakuta ndo akina nani? Akina Saad bin Abi Waqas, akina Umar bin Khattab. Tumeelewana eh? Wale ambao walikuwepo Maka wakahama, wahajaru. Kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu, lakini wakahama, wahajaru, lakini baada ya kufika Madina wakapigania dini ya Mwenyezi Mungu, wajahadu fi sabilillahi wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah, wakapigana kwa mali zao na kwa nafsi zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hili kundi la kwanza, hawa ni muhajirin. Lakini wa pili, walladhina awau wa nasaru ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, na wale ambao awau wamewapa pahala pa kukaa, wa nasaru, na wakawanusuru ndugu zao muhajirina kutoka Makka, basi ulaika hao ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni marafiki baina yao. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hao ni washikaji wao kwa wao, hao ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Kwa hivyo hapa moja kwa moja tunaona kwamba muhajirina na ansar wote wana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa kwanza wameamini, halafu wakahama, lakini wakapigana kwa nafsi zao na mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini hawa answari, walladhina awau wa nasaru, wao wamewapa makazi awau, katika wadhuha kule, alam yajidika yatiman fa awa, Mwenyezi Mungu hakukuta wewe Muhammad kwa yatima, faawa, na akakupa makazi ukapumzika, ukapata malezi mazuri. Kwa hivyo walladhina awau wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, hao ni ndugu wao kwa wao, yani ni wenye kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Tueleweni kwamba, ngoja tumalize haya kwanza, tutakuja baadaye. Walladhina amanu, lakini sasa wale walioamini, lakini walam yuhajiru, hawakuhajir, hawakuhama Maka, wamebakia. Tumeelewana eh? Hawa daraja yao vipi? Basi malakum min walayatihim min shay'in, hamna nyinyi kurithiana katika jambo lolote lile. Malakum min walayatihim min shay'in, basi hao hakuna kurithiana hatta yuhajiru, mpaka watakapohama. Lakini wa inistansarukum, iwapo wataomba msaada kwenu fi dini, katika jambo la kidini, basi fa alaikum nasru, ni wajibu wenu kuwapa nusra.
Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ila kwa wale watu ambao baina yenu na wao kulikuwa na ahadi mmeiweka, basi hao wallahu bima taamaluna basir, Mwenyezi Mungu kwa mnayoyafanya anayaona. Tutarudi tena hapa, Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo na mwongozo wake lazima ufuate. Tusisahau kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika Madina, kwanza aliondosha ugomvi wa Aus na Khazraji, lakini pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta udugu sawa wa Muhajirina na Ansar. Tumeelewana eh? Muhajirina na Ansar. Kwa hivyo ikapigwa kura, hiyo kura hiyo, kila muhajir basi akapata ndugu yake katika Ansar, na udugu huu ukawa ni udugu mpaka wa kurithiana. Tumeelewana jamani? Na hukumu hiyo iliendelea mpaka mwaka wa 8 Hijiria, Maka ilipotekwa. Wale ndugu waliokuwa Maka hawakuhama, wakaja wakaungana zao na ndugu zao wa Madina. Basi kurithiana kule kwa mwanzo kukamalizika kama tutakapokuja kuona. Sasa ikawa wanarithiana hawa Waislamu kwa Waislamu, wale ambao mwanzo walikuwa hawakuhama. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba walladhina awaw wa nasaru, tumeshapita hapa hatta yuhajiru. Walladhina amanu, lakini walioamini, kwa walimwamini Mwenyezi Mungu, walam yuhajiru, lakini hawa hawakuhama. Nyinyi mmeshahama, wale wamebakia kule kule, pengine bado wana itikadi za kikafiri. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia ma lakum min walayatihim min shay'in, nyinyi hamna mahusiano nao hao, hamna kurithiana nao kwa jambo lolote lile, hata yuhajiru, mpaka watakapohama, kuhamia Madina, wawe Waislamu kamili, basi hao ndio mtawezekana kuja kurithiana. Lakini wa in istansarukum, pamoja na kwamba mna imani tofauti nao, wakiomba msaada fi dini, kwa jambo la kidini, basi fa alaikum nasru, ni juu yenu kuwasaidia. Wakitaka msaada msiwanyime, pamoja na kwamba kurithiana na wao hamna. Kama wanataka msaada basi fa alaikum nasru, ni wajibu wenu kuwapa msaada. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, isipokuwa tu kwa wale ambao baina yenu na baina wao mliwekeana ahadi, kama ile ahadi iliyofungwa kule katika mwaka wa 6 Hijiria kwenye mkataba wa Hudaybiyah. Na kulikuwa na maeneo mengine Waislamu wakawekeana ahadi na baadhi ya Makureshi, wanaambia ila wale hao mliwekeana miadi bado na ukafiri wao, hamna haki, hamna haja ya kuwasaidia. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya ni mwenye kuyaona. Walladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd, huku walioamini, innal ladhina amanu wahajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillahi walladhina awaw wa nasaru, haya makundi mawili yote ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa wote ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Na masahaba hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anagawa udugu, kura ilipopigwa, Mtume yeye hakuwa na ndugu katika Ansar kwa sababu yeye ni yuko kote kote, lakini akamchagua Ali bin Abi Talib, akamwambia wewe Ali Utakuwa ndugu yangu katika Uislamu. Hasan bin Thabit Ausi. Saidna Uthman bin Affan, yeye ndugu yake wa kupanga alikuwa ni Hasan bin Thabit, ni Aus bin Thabit. Umar bin Khattab alipata wake, alimradi kila mtu alikuwa na wake. Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu wake alikuwa ni Saad bin Rabia, tushamzungumza sana. Kwa hivyo makundi haya mawili, haya yote mawili ni baadhuhum awliyau baadh, hawa wao kwa wao ni ndugu, ni marafiki, ni wenye kusaidiana, baadhuhum awliyau baadh. Sasa kundi la pili, kinyume cha makundi mawili hayo, walladhina kafaru, kumbe na wale makafiri, baadhuhum awliyau baadh, baadhi yao ni wenye kusaidiana wao kwa wao. Illa tafaluhu, basi takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kule walohama na wakahajiri, walioamini na wale waliowapa makazi wenzao, hao baadhi yao kwa baadhi yao ni wenye kushirikiana, ni ndugu. Kundi la pili, hawa wenye kukufuru, walladhina kafaru, nao hao baadhuhum awliyau baadh, hawa ni wenye kusaidiana wao kwa wao, makafiri. Waislamu hawa msiwasaidie, illa tafaluhu, istithna hiyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa tafaluhu, na iwapo hutafanya hivi tunapokwambia kwamba kuhimiza hawa makundi mawili huku ya mwanzo yawe ndugu na yasaidiane, na kama hukufanya hawa makafiri kuwaacha wawe wao kwa wao ndio wenye kusaidiana, basi illa tafaluhu, basi kama hukufanya hivyo, takun fitnatun fil ardhi, utakuwa ni mtihani mkubwa hapa katika ardhi, katika dunia hii. Ikitokea Waislamu sasa kujiunga na hawa alladhina kafaru, ambao ni baadhuhum awliyau baadhi, au Waislamu wakaja wakagawanyika katika makundi mawili ya mwanzo, yale alladhina amanu wahajaru wajahadu, na wale lingine le walladhina awaw wanasaru, wakasambaratika haya. Hiyo basi, illa tafaluhu, iwapo hutofanya hivyo tunavyoelekeza, takun fitnatun fil ardhi, italeta fitna kubwa, italeta uchochezi. Kibwagizo kinasemaje? Tena sio uchochezi tu, wa fasadun kabir, na italeta uharibifu mkubwa. Kwa hivyo fuata anapoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa wawe wao kwa wao, na nyie Waislamu muwe nyinyi kwa nyinyi. Haijuzu Waislamu kuwasaidia wale ambao si Waislamu. Mkifanya hivyo, Mungu anasema illa tafaluhu takun fitnatun, italeta uchochezi, italeta fitna kubwa fil ardhi wa fasadun kabir, na uharibifu mkubwa sana. Walladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Nadhani umeona jinsi ambavyo makundi mawili haya Mwenyezi Mungu ameyakamata yako pamoja kila wakati. Nadhani umeona kwamba wale walioamini, walladhina amanu wahajaru, pia ulipotoka mwito wa kuhama wakahama Maka kuhamia Madina, wajahadu fi sabilillah, na kule Madina hawakukaa tu, wakapigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kundi la kwanza hilo. Walladhina awau, na wale waliowapa makazi ndugu zao wa kimuhajir, wanasaru, na wakainusuru dini ya Mwenyezi Mungu na wao vile vile, basi ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa kweli kweli. Ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndiye waumini wa kweli. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao watapata Maghfira, na vile vile watapata riziki zilizokuwa kubwa kubwa, wa rizqun karim. Bado Mungu anatuambia, je, kama vile kaulizwa, vipi wale waliokuja kuhama baadaye? Sasa tumeelewana eh? Wale waliochelewa kuhama, basi Mwenyezi Mungu anajibu swala hilo kwamba wallazina amanu min ba'd, wale waliokuja kuamini baadaye, wamekaa Maka lakini imani ya dini ikawaingia, basi wallazina amanu min ba'du wahajaru, sasa wakahama, lakini wakafika Madina, wajahadu ma'akum, na wakapigana jihadi pamoja na nyinyi. Basi ulaika minkum, hao ni katika nyinyi. Hapa Mwenyezi Mungu kwenye aya kwenye kuendeleza hiyo anasema wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'dhin fi kitabillahi inna Allaha bikulli shay'in alim. Hapa pana mirasi hapa. Wale mwanzo waliambiwa kwamba walikuwa hawajahama, basi hao hakuna mirasi kitu, kwa nakumbuka, si ndio? Walikuwa hawajahama, laisa min walayatihim min shay'in, unakumbuka hiyo aya hiyo. Lakini sasa hawa wamehama. Wallazina amanu min ba'd, na wale waliokuja kuhama baadaye, walioamini baadaye, samahani. Wallazina amanu min ba'd, na wale waliokuja kuamini baadaye, pengine Maka ilipotekwa na wao sasa imani imewajia, wakaona, wahajaru, na wao wakahama sasa kuhamia wapi? Madina. Na kule Madina wajahadu ma'akum, na wakawa wanapigana jihadi pamoja na nyinyi, basi ulaika minkum, hawa sasa ni miongoni mwenu. Ile mirasi sasa inarudi, ndio maana yake. Tumeelewana eh? Kwamba ulaika minkum, hao ni katika nyinyi. Ulaika minkum, hawa sasa madamu wameshahama, wamekuja huku baada ya kuamini na wamepigana jihadi pamoja na nyinyi, sasa hawa ni katika nyinyi. Kwa hivyo bila shaka mirathi itarudi kama zamani. Tena Mungu anatilia mkazo, anasema wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, wale watu wenye mahusiano ya kinasaba, ulul arham, wale ambao walikuwa nasaba moja tangu kule Makka, ulul arham, watu wale wenye nasaba moja, basi hao ni aula bibadhin, hao ni wenye nguvu zaidi. Aula, hawa ni wenye nguvu zaidi katika kurithiana, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sijui imeeleweka eh? Ulul arham ndio wale ambao walikuwepo kule, lakini sasa wamehama hadi ya kuwa huku kuna ndugu zao wana nasaba moja, basi hao wana nguvu zaidi katika masuala ya kurithiana. Aula bibadhin, tena fi kitabillahi, kama ilivyo ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inna Allaha bikulli shay'in alim, na hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni mwenye kujua. Nadhani tumeelewana jamani. Hizi aya za mwisho zina complication kidogo, lakini zimeeleweka kwamba waliotangulia kuhama baada ya kuamini na wakahajiri na wakapigana fi sabilillahi, basi hawa walikuwa wametengwa na ndugu zao ambao walikuwa bado wamebakia kule kule Maka, bali ikawa mirathi ni kwa hawa ambao waliowapa makazi na waliopigania dini huku Madina. Walladhina awau wa nasaru, ikawa hawa sasa kwa ule udugu aliopanga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutokana na udugu ule basi wakawa wanarisiana. Lakini hawa waliokuja kuamini baadaye, walladhina amanu min ba'd, walladhina amanu min ba'd, baadaye wakaja wakaamini, basi wahajaru, na sasa na wao wakahamia, na walipofika kule wajahadu ma'akum, na wakaungana na nyinyi wakapigana pamoja na nyinyi katika jihadi, basi ulaika minkum, hao ndiyo miongoni mwenu, hao ndiyo nyinyi, hao ndiyo nyinyi. Lakini Mungu anazidi kusisitiza, anasema Wa ulul arham. Ulul arhami ni wale watu ambao wana nasaba moja. Mwanzo walikuwa hawarithiani, lakini sasa wamekuja, basi hawa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, baadhi yao kwa baadhi wao wanastahiki zaidi mirathi hiyo. Fi kitabillahi, kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kwa kila kitu yeye ni mwenye kukijua. Wallahu a'lam. Tukijaliwa kesho, Mungu akipenda, tunaanza sura hii, Suratu Baraa, Surati Tauba. Tutakuja kuona sura hii, na ndiyo sura ambayo haikuanza kwa bismillahi. Tumeelewana eh? Kwa nini haikuanza kwa bismillahi? Inshallah kesho tukijaliwa, Mungu akituwezesha, tutakuja kuizungumza surati Tauba, na tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahli wa qarabati lana fi dinina ma'a liqtul untha wa dhakar. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tartadi wa fi'lan karama warzuq halalan daima wa atqiya ulama nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun uyun wa qad anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akrama man sat. Wa salatullahi takhsha al-Mustafa man ila دعانا والوفا بكتاب فيه بالنافع وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب المصحبي. Ahsantum.